Ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia TV ya Msuya TZ TV, hizo ni hatua za kufuata ili uweze kupata habari. Unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kupitia hapa Msuya TV TZ. Basi uwe wa kwanza kabisa na uweze kufanya hatua hizo. Hatua ya kwanza, ingia YouTube Msuya TZ TV, subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, ukiwa na comment. Hapo utakuwa mwanafamilia halisi wa Msuya TZ TV. Karibu na uendelee kufuata hatua hizo ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia televisheni yako pendwa ya Msuya TZ TV.
Kata ya Mamire, waheshimiwa maafisa elimu wa shule ya msingi na afisa elimu wa shule ya upili, waheshimiwa walimu wakuu wa shule za msingi na samahani, wakuu wa shule za msingi na wakuu wa shule za upili na wanataaluma wote wa shule hizo ambao mko hapa, pia na waratibu wa idara za masomo mashuleni pamoja na wasimamizi au walimu wa madarasa mashuleni kwenu. Hamjambo? Mimi jina langu nawatangazia tena nikiwa naitwa Joseph Kuida. Ninafanya kazi Tume ya Utumishi wa Walimu wilaya ya Babati, halmashauri hizo. Kwa ujumla leo nimefurahi mwenyekiti kunikaribisha kwenye kikao hiki. Ni kama sasa ni bahati kama ya mvuvi ambaye amempata samaki kwenye lami. Nimefurahi sana. Vile vile nimefurahia mawasilisho yenu ya mikakati ambayo mmejiwekea shule hadi shule, na ndio hivyo ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu sisi ambao si wa huko hatuwezi kuwawekea mikakati, maana anayelala na mgonjwa ndio anajua amelalaje. Sisi wa nje hatuwezi kusema yule jamaa Sefu leo aliugua karibu afe, kumbe hujasinzia naye, yuko aliosinzia naye ambaye anajua utaratibu wa mapigo ya moyo wakati amelala usiku. Hilo jambo la msingi. Jambo la pili ni kama mjumbe ambapo alisema pale kwamba mawasilisho haya yaandikwe alafu yagawanywe kwenye shule husika kwa jinsi ambavyo mmewasilisha. Nyingine mtuletee ofisini ili tuone kwamba mikakati yenu mliojiwekea inaendaje, na wataalamu wa wilayani waongezee mikakati mingine kama yapo. Mi najua mikakati hii haijaanza leo. Samahani. Mapungufu haya ya shule hayajaanza leo, ni toka zamani za kale. Shule huwa haitakiwi, shule ni ngumu sana. Ndio maana wahenga wakatengeneza maneno, wanasema the roots of education are bitter but the fruits are sweeter. Inaonyesha jinsi ambavyo elimu ni ngumu sana au ina mkakati mkubwa sana ambao unatakiwa kutekeleza pasipo kukosea hatua hadi hatua. Pamoja na hayo yote, jambo la msingi afisa elimu alisema kwamba baadhi ya walimu ni money mongers than teaching. Wanafukuzana na bajaji zao na pikipiki zao na manoanoa zao na kilimo cha nini ngwara na kila kitu, lakini haujakatazwa kufanya hivyo. Fanya basi na ya serikali zile saa 8 utumie kikamilifu, ufundishe kikamilifu, zile saa zako 8 ufanye shughuli zako za kujikimu kikamilifu, alafu saa zile 8 sinzia upumzike, au kama hutaki basi ruka na ungo, lakini saa ni zako hizo. Jambo jingine ni nidhamu. Kwenye baadhi ya mbao za matangazo ya mashule nimeona mnasema Discipline with effort brings success. Ehe, asante mwenyekiti. English kama hujui haikufuati. Kwa hiyo nidhamu inaanza kwa nani? Lazima nidhamu ianze kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Huwezi kumwambia mdogo, mbona wewe hunisalimii, wewe mpuuzi nini, wewe lala hapa chini, wacha nikucharaze, wewe una nidhamu. Wewe ulikuwa na yako hii uliompa nidhamu ulimgawia. Kwa hiyo nidhamu inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, kwa maana mafunzo ya kawaida ya shuleni, madarasani, huonesha namna ambavyo heshima inatakiwa kuwepo katika jamii, wao kwa wao, watoto kwa watoto, na watoto na kwa wakubwa au walimu. Jambo jingine ni usimamizi wa wanafunzi. Mmeweka hiyo mikakati. Je, ninyi mko tayari? Are you ready? Is there any readiness in you or upon you? Unayo utayari? Unao? Mnao utayari? Je, wanafunzi wale wanao utayari ambao mnawekewa mkakati huu wako tayari? Sasa wanatakiwaje wawe tayari? Mnatakiwa mwajengee uwezo wa kujifahamu au readiness. Hizi ndio kazi za walimu wa madarasa. Darasa la kwanza, darasa la pili kuna mwalimu wake, darasa la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Humo mnafanyaje? Unapokuwa kiongozi wa darasa unafanyaje? Mwalimu wa darasa la saba huyu bwana, unafanyaje? Mwalimu wa darasa la sita unaosimamia darasa hilo unafanyaje? Hadi madarasa mengine ni kujenga nidhamu na utayari na kuonesha.
Naombeni nitachukua tu dakika chache pale nilipoishia. Nisingependa niondoke tu hivi hivi bila kusema. Nilichokuwa nazungumzia ni ule upendo wetu sisi kama watumishi wa umma, kwamba tunapendana kwa namna gani. Kuna pande mbili, kuna upande ambao mpewa mamlaka, kuna upande mwingine ambao sisi tunakuwa tunawajibika kwao kwa mujibu wa kanuni zetu zile za TSC. Kwa hiyo mimi niombe, huwa ninapofika na ninapokuwa mahali, ninaruhusu watu tupendane, walimu wakuu na wakuu wa shule, nikimaanisha wale wa sekondari na msingi. Madaraka hayo ni ya muda mfupi saa nyingine. Tumeona kwenye maeneo mbalimbali, leo ni mwalimu mkuu umefanya makosa fulani, unatibuliwa. Wewe ni mkuu wa shule umefanya hiki, unaondolewa. Kwa hiyo hakuna haja ya kujenga conflict kwetu sisi wenyewe. Tuheshimiane, tuthaminiane. Sasa hivi imejitokeza, nimeongea na maafisa elimu wote wa msingi na sekondari kwamba kuna sekondari ambazo zinafanya vizuri sana. Kauli yoyote atakayesema mkuu wa shule inasikilizwa, mwalimu anaweza akahamishwa kutoka pale akapelekwa Simanjiro, akapelekwa Kiteto. Si haki. Pande zote mbili lazima zisikilizwe. Nafanya mpango wa kuongea na mkuu wa mkoa kuhusu hili pia, kwa sababu matamshi mengi yametoka kwamba oda imetoka kwa mkuu wa mkoa. Sisi chombo chetu ni TSC. TSC ifanye kazi, si nguvu za siasa. Kwa Babati vijijini nimejaribu kuongea na mwenyekiti wa halmashauri kwamba tusifanye kazi zetu kwa majungu, tusiumize walimu wengine kwa majungu, na siku tukiamua sisi tukagoma kwenye nafsi bila kuonesha, tukatoa division zile zero zote, wahamisheni walimu wote wa halmashauri hizi zote mbili, tuone ujanja wenu, kwa sababu tunafanya kazi ya kuelekeza wanafunzi ili wafaulu. Sote tuheshimiane, tuthaminiane. Hicho ndicho ninachoongea na viongozi wetu wakuu wa wilaya. Katibu wa TSC yuko wapi? Sije akasema mimi na mwaga kisumu nyingine hapa. Lingine, wakuu wa shule, ili kuepuka hizi migogoro, kama umeona mwalimu wako anakuwa msumbufu, na wewe kaeni chini kwenye kikao cha walimu wote kwamba mwalimu James Kikao cha kwanza tulijadili juu yako kuhusu hiki na hiki. Kikao cha pili tumejadili hiki na hiki. Kikao cha tatu tumejadili hiki na hiki. Kikao cha nne sasa sisi tunampelekea afisa elimu kata. Afisa elimu kata yeye atafakari tena na kamati yake vikao vinne, alafu peleka wilayani. Wilayani wachukue hatua zao, hakuna shida. Waambie wewe ni mbaya. Hata mwalimu mkuu uliyefanya namna hiyo waambie wewe ni mbaya, hakuna shida. Sio sasa wewe unaenda ofisi ya DO tu, unajua mwalimu wangu yuko hivi na hivi. Wewe ni mnafiki, usiendeshe unafiki. Tunachotaka tupendane. Umaskini wetu umetutoka kwenye nyumba zetu. Mimi nimetoka kwetu kule, nimejiunga na ualimu, nafundisha, natafuta hela. Mkuu wa shule umetoka kwenu, uko hapa. Ndio maana wewe si milionea, si mshahara hapa hapo wote tunapata. Tuheshimiane na kuthaminiana. Hicho nimemaliza. Lingine niombe, kwa hali ya nchi sasa ilivyo, hatuna namna ya kusema napanda daraja kesho. Tukumbuke tarehe 5 mwezi wa 6 2020 tukiwa viwanja vya Jamhuri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema walimu wale wote waliosahaulika, waliopanda mara ya mwisho 2014 na wa 2013 na wale wa 2015 watapandishwa madaraja. Isitoshe, mwezi wa 6 2020 tulikuwa na Waziri Jenista Mhagama BABATI, tulijadiliana suala la walimu kupandishwa madaraja. Akasema tayari rais amelisema. Kwa kuwa rais amelisema, matamko ya rais linafanyiwa utendaji. Sasa kwa kuwa taasisi zote zenye kuruhusu walimu wale waliosahaulika wapande na wengine wenye sifa za kupanda wapande, hatujapata barua inayosema walimu sasa wapandishwe madaraja. Ndio maana mpaka sasa hivi watu hatujapanda madaraja. Kwa hiyo rais ametamka, mamlaka zinazohusika TSC ambalo litatuambia wanaopaswa kupanda madaraja ni hawa, hawakupata barua, tunakwama hapo. Mimi kila siku na kuinda tunagombana, namwambia wewe ni msanii sana. Sasa huyo rafiki yangu naye ana Kiswahili nyingi lakini hajapata barua, tunafanyaje Kwida? Kwa hiyo mimi nimesema ili tutengeneze fujo, na mimi ni mzee wa fujo kwenye mikutano mingi ya kitaifa. Nataka tutengeneze BABATI ya kijani kwa kutumia matokeo. Tufaulishe kwenye shule zetu za msingi, tufaulishe kwenye shule zetu za sekondari. Bwana mkubwa akiona halmashauri yetu iko vizuri kama alivyofanya Kahama jana, ninawaombeni sana tuchape kazi, tumwambie BABATI yetu huoni. Hiyo ndio ninayoweza kusema, kwa sababu nilipokuwa kwenye kikao cha wenyeviti wa mikoa na wilaya Tanzania nzima, nilipata heshima kubwa kwa ajili ya Dareda Sekondari tu. Sisi 10 ambazo zile halmashauri zilizofanya vizuri, 10 bora ya form 6 ile, mimi nilikuwa mmoja wapo. Na zile chai chai tuliokunywa ni kwa ajili ya walimu wa BABATI. Kwa hiyo mimi ni waombe kwa namna hii tunaweza tukapush. Lakini lingine, sisi wenyewe kwa wenyewe tusiwe wachonganishi. Hebu tuthaminiane sisi kama walimu. Mwalimu anafanya kosa, mwalimu mwingine anaandika barua kwa mkuu wa mkoa. Unajua mwalimu fulani anatembea na binti hepi wa shule hii, huwa mawasiliano yake yanakuwa hivi, anatuma kule. Sasa si bora kuliko kufanya hivyo, mchukue mwambie mwalimu Juma, hebu njoo, acha mahusiano na yule mwanafunzi. Hiyo kitu ni mbaya, inadalilisha utu wako na utumishi wako wa kazi, kuliko kuandika barua ukapeleka kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, ndio jibu. Alafu tunashangilia, ndio amezoea bwana, ana tabia ya kutongoza tongoza. Walimu wa sekondari tuache hiyo tabia. Nilikuwa sehemu fulani mwaka jana, kata fulani, waliniambia hela za chama zinatumika vibaya kwa ajili ya kesi. Kwa nini mnasimama kesi kwa ajili ya kesi? Kwa sababu ni 2,500,000, 1,500,000 wakili wa chini. Na mwaka huu tumelipa mawakili, mwaka jana mawakili watatu Kwa hela za chama. Sasa yule anachangia 2%, hata nikimkuta leo amelala na mwanafunzi hapa, mwajiri ni Kwida, Kwida atasema huyu ni mhalifu, mimi nitamweka wakili Kwida kwamba tupambane mimi na wewe Kwida, nikikuweza sawa, ukiniweza sawa.
Sawa, tuangane.
Sita nyamaza. Nitamtetea mwalimu, lakini walimu wa namna hiyo waache hiyo tabia.
Ndio.
Waache kabisa. Mimi ni waombe. Mzee Kwida amesema tuendeni BABATI, mademu wako wengi, familia wake zetu, kama mke wako hakuridhishi twende, let us go. Tunaenda pale, unampa hela, biashara imeisha.
Ndio.
Ugomvi unabaki wewe na mke wako. Kuna ugomvi kwenye utumishi wa umma. Ukilala na mwanafunzi ukamtia mimba, si miaka 30 jela. Sasa kwa nini miaka 30 jela? Twende kule, pata magonjwa, ufe kivyako.
Gombana na mke, mwanamke utamuweza.
Na mke wako mpambane na watoto wako, biashara imeisha. Mimi niombe tuwe na spirit ya kuachana na hayo mambo. Mimi huwa naeleza ukweli, tusifichane. Nitakutetea, lakini na wewe jitetee kwa kuachana na hayo mambo. Mikopo hatarishi. Kwenye vikao vyetu tumekaa na katibu mkuu TAMISEMI na katibu mkuu utumishi wa umma na mkurugenzi, sijui ni mkurugenzi wa akina Kwida na mwanasheria wa akina Kwida, kwamba ikionekana bwana, wewe mshahara wako tunakupa milioni 1 kama basic salary, ukakopa kwenye benki ya Posta, ukakopa kwenye benki ya CRDB, ukaenda tena kwa wale wahuni ukakopa, unaenda nyumbani na 50,000 au 20,000, huna ajira, hufai kuwa mtumishi wa umma. Hii ndiyo agenda ya kwanza, na hii ndiyo Tanzania ya Magufuli. Lazima tukubaliane, wale wachambuzi wa standing order wasome standing order jinsi inavyoelekeza na kufafanua ni kwa namna gani tuwe waadilifu kwenye fedha zetu za kawaida tunazotumia. Wale wametuwekea theluthi tatu, tuizingatie kwamba wewe umekopa pale, urudi na take home yako, kama ni 300,000 uende nayo 300,000, hiyo itasaidia familia. Sio umekopa pale, umekopa pale, na wale wakopeshaji wahuni hawanipendi mimi kwa sababu nikiwaambia ninyi mnasema mwenyekiti wetu anasema hivi, na mimi nasema kwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa DRC Congo alikuwa anatetea haki za watu, kwa sababu ile alitumbukizwa kwenye lile dramu la moto, akatumbukizwa, hakuonekana. Mimi hata nikifa kwa ajili ya walimu hakuna shida, kwa sababu tayari nimejitoa kuwatumikia ninyi. Lazima tuwaambie hapo kuna moto, rudi huku. Kwa hivyo ndivyo ninavyoelekeza. Kwa hiyo ninawaomba kwanza, unakopa 700,000 unarudisha 1,400,000. Sasa umefanya nini? Si 100% tu. Twendeni benki zetu tukope kule. Benki ya Mwalimu ipo na tunatarajia mwezi huu wa pili kurugenzi za benki zitatembelea wilaya yetu ya BABATI mjini na BABATI vijijini, tutawahoji, lakini uhalisia ni benki yetu ipo inafanya kazi na tunatakiwa tujiunge kule, isipokuwa tumeshindwa kupata faida baada ya kuona walimu nchi nzima wako 245,000. Walimu wenye akaunti kwenye benki ya Mwalimu ni 50,000 nchi nzima. Kwa hiyo tungepitisha 200,000 na ngapi huko, tungekuwa tunapitisha kwa wale wenye mishahara mikubwa, tungekuwa tunaacha pale makato kama 7,000, 8,000, 9,000. Tungezalisha kwa mwezi bilioni 1.2. Kwa hiyo kwa mwaka bilioni 10 na tungekuwa na gawio la kutosha kila mwaka. Kwa hiyo sasa matarajio ya benki ni walimu wote walitakiwa wapitishe mishahara, lakini mpaka sasa ni walimu 50,000 nchi nzima kati ya 200,000 na ambao wanapitisha hela zao kwenye benki ya Mwalimu. Ndio maana tumeshindwa kupata gawio. Kwa hiyo wakija mtawauliza maswali ambapo mtapata ufahamu na ujuzi kuhusu benki yetu na kwa namna gani tunaweza tukapata mkopo kwenye benki ya Mwalimu. Lakini fomu kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na benki ya Mwalimu, fomu zipo, ni 10,000 tu. Unajaza fomu yako, unafunguliwa akaunti yako, una operate na inakuwa ya mkononi tu kwenye simu yako. Kama ni mshahara wako unatoa kwenye simu, kila kitu unatoa kwenye simu, kuangalia salio kule.
Hiyo ni safi, hiyo ni nzuri.
Mimi natumia. Kwa hiyo hicho ndicho ninachosema, lakini suala la likizo nimekuwa mbogo kabisa kwa halmashauri ya wilaya. Safari nimezungukia halmashauri, mwaka uliopita nimezunguka halmashauri ya wilaya.
Hela zinatolewa nusu, hazitolewi kwa wakati. Lakini baada ya kuonana na DO Jumatatu, amenipa sababu na mimi nimekubali sababu zake somehow. Cha kwanza, wengine wanasema hawapati hela za likizo. Likizo ya malipo unatakiwa ukiomba mwaka 2020 unatakiwa uombe tena mwaka 2020 na ngapi? 22. Maana yake pale lazima uache mwaka mmoja. Tunaenda sawa sawa? Wanaosema wanapewa hela nusu. Kwa mfano, labda mimi niseme mimi ninaishi shule ya msingi Giding'ata. Kwa babu zangu ni Nangwa kule. Nasema kutoka Giding'ata mpaka njia panda ya Madunga boda boda 3,000. Kutoka njia panda mpaka Dareda 2,000. Kutoka Dareda mpaka kule kwetu Nangwa mjini nasema 3,000, labda 2,000. Kutoka pale mjini mpaka kijijini kwetu kule kwa mababu 3,000 kwa boda. Upate hiyo hela. Maana yake inajulikana kutoka njia panda ya Madunga mpaka Kateshi mjini ni shilingi 3,000. Habari ya boda nini na nini haijulikani. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana wewe unaweza ukaweka hizo za kwako. Kwa hiyo ni sababu. Lakini lingine tunasema labda wanaweka kwenye mitandao yao ile WhatsApp, ombeni likizo. Likizo labda ya mwezi wa 12. Mwingine ameomba kuna muda ule uliotaja labda mwezi wa 9 watu wametuma barua zao. Mwezi wa 12. Sasa shule imefungwa, wewe unaomba hela ya likizo. Sasa tunafanyaje? Sasa tumepatana na DO kitu kimoja. Tufuate hizo taratibu. Fedha zitalipwa kabla shule hazijafungwa. Kama ni ya mwezi wa 6 zitalipwa mwezi wa 5. Kama ni za mwezi wa 12 zitalipwa mwezi wa 11 kabla shule hazijafungwa. Hivyo ndivyo tulivyopatana. Kwa hiyo mimi niwaombe tufuate tu hizo taratibu ambazo zinaelekezwa. Mzee Kida, kwenye suala la mtoto wa miaka